الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia mtukufu wa daraja kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shukrani zote zinastahiki kwake Allah azza wa jalla, ambaye ametupa tena fursa nyingine ya kujumuika ili tuweze kukumbushana mambo muhimu katika dini yetu. Tulikuwa tumeahidiana ama tumeahidi wiki iliyopita kuwa tutasafiri pamoja kutazama maeneo ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alitaja zile nafsi tatu. Kwa wale ambao wanafuatilia darasa yetu wanakumbuka vizuri sana. Nafsu almutmainna na nafsu al-amara na nafsu al-lawama. Tulikuwa tumeahidi ya kuwa tutatembelea maeneo ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika hizo sura ambazo Mwenyezi Mungu azitaja hizo nafsi, ili tuweze kufaidika na masomo yanayopatikana katika sura hizo. Lakini kuna kipengele muhimu sana ambacho tungependa kufaidishana au kukumbushana kabla hatujafika huko. Kipengele chenyewe ni jinsi Allah Tabaraka wa Taala alivyofananisha mtu anayefuata matamanio ya nafsi yake na mbwa. Kwa najiuliza katika soma yangu, nikaona Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameleta mfano huu katika Qur'an wa mtu ambaye baada ya kupawa ilmu ya halali na haramu, ila yeye akaamua kufuata matamanio ya nafsi yake. Na kwa mujibu huo tutakumbushana kuhusu jambo hilo. Kad daraba Allahu mathalan li sahibil hawa, Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwa yule ambaye kwamba anafuata matamanio ya nafsi yake baada ya kujiwa na ilmu ya halali na haramu, bi akhasi alhayawanat fi akhasi suwariha. Allah akapiga mfano kwa mojawapo ya hawani chafu zaidi, na si tu mfano katika hayawani alikuwa chafu katika miongoni mwa hayawani chafu zaidi, bali fi akhasi suwariha, bali ufananisho ukawa katika hali mbovu sana ya mnyama huo. Ala si mnyama mwingine, wa huwa alkalbu, ni mbwa.
Basi tusome pamoja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa sura ya 7, Suratul Araf, aya ya 175. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fakana faatba'ahu shaytan fakana min alghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattabaa hawa famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Mfano huu ni mfano mzito sana. Wasomee ewe Muhammad mfano wa mtu tuliyempa ilmu ya halal na ilmu ya haram. Fansalakha minha, naye akajivua, akajitoa katika aya za Allah tabaraka wa taala, akawa hataki kuhusiana nazo kwa lolote, la qawlan wala amalan, si kwa maneno wala si kwa vitendo. Fakana faatbaahu shaitanu, na shaitanu akamwandama. Faadrakahu, shaitani akamfuata na akamkuta. Walau shi'na la rafa'nahu biha, laiti tungependa tungemtukuza kwa hizo aya, kwa hayo maamrisho, kwa hiyo ilmu. Walakinahu akhlada ila al-ard, lakini yeye alipenda maisha ya dunia. Watabaa hawa, na kwa mujibu huo akafuata matamanio yake ya nafsi. Famathaluhu kamathali al-kalb, basi mfano wake ni mfano wa mbwa. Allahu akbar. In tahmil alayhi yalhath, ay in tukallifuhu yalhath, ukimwamrisha mbwa anahema na kupapia. Wa in tasjuruhu, na ikiwa humwamrishi humtumishi kwa jambo lolote, yalhath, anahema na kupupia. Huo ni mfano Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameupiga kufananisha yule mtu anayefuata nafsi ya matamanio yake baada ya ilmu, mfano wake ni kama mfano wa jibwa, na Mwenyezi Mungu atutoe katika mifano hizo inshallah. Ulama wametofautiana katika huyu mtu ambaye Allah Tabaraka wa Taala anampigia mfano kwenye kauli nyingi walizozitoa, lakini tumechagua kauli mbili tu ambazo ndizo ambazo zinakaribia, ulama wengi wamezichukua hizo kauli mbili. Alqaul awwal, kauli ya kwanza, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, wasomee wapigie mfano wa mtu ambaye tulimpa aya zetu. Nani huyu aliyopewa ilmu na Allah tabaraka wa taala? Kauli ya kwanza wasema Umayya ibn Abi Salt Athaqafi, na yeye atokana na kabila tu Thaqif, kabila yake ni Thaqif. Huyu bwana nadhara fi Taurat, alisoma Taurat, wa nadhara fi Injil, akasoma Injil, falam yara huda, hakupata uongofu. Yani alikuwa ni msomi, ni mwenye ilmu kuhusu Taurat na anayo ilmu ya Injil. Licha ya usomi wake huo hakupata uongofu kutokamana na vitabu hivyo viwili.
Fakana yantadhir an-nabiy al-mab'uth alladhi sayub'ath, akawa kwa sababu ana ilmu ya Taurat na Injili, akawa ana habari ya kuwa kuna mtume ambaye atatumilizwa, mtume wa mwisho atatumwa na Allah tabaraka wa taala. Na huyo mtume dalili nyingi zinaonyesha anatokamana na guba la Waarabu, na yeye si Mwarabu. Sasa akawa yeye atarajia, akawa kwanza ala Hanafia, akawa ala dini Ibrahim. Alhanafia ni kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu peke yake bila kuabudu masanamu. Lakini akawa yeye anatarajia kwamba huyo mtume atakayetumwa, mtume wa mwisho, atakuwa yeye ndiye atakaye kuwa mtume wa mwisho. Falamma buitha Muhammad alayhi salatu wassalam hasadahu, alipotumwa mtume sallallahu alayhi wasallam akamfanyia hasad, akaacha kumwandama wala kumwamini, licha ya kuwa anajua ni mtume wa haki, lakini yeye akakataa kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ya kuwa hakuwa yeye. Alqaulu thani, kaulu ya pili, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, wanasema huwa Bal'am ibn Aura. Huyu ni katika ulama Bani Israil, alikuwa katika wanazuoni wa wana wa Israeli wakati wa Musa alayhi salatu wassalam. Bal'am ibn Aura, licha ya yeye kusoma Taurati ya Musa alayhi salatu wassalam na kujua ukweli, na akawa ni mwanachuoni katika wanazuoni wa wafuasi wa Musa alayhi salatu wassalam, illa annahu akhadha rishwa, alichukua hongo kwa maadui wa Musa ili atangaze msimamo usiokuwa msimamo wa Musa alayhi salatu wassalam. Akachukua hongo na zawadi na mali, na akapinduka akawa anakadhibisha Musa alayhi salatu wassalam, licha ya yeye kuwa anajua haki, licha ya elimu aliyokuwa nayo, lakini alifadhilisha kupata mali, alifadhilisha maisha mazuri. Kwa mifano hii miwili Mwenyezi Mungu anasema walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardh, kama tungetaka sisi tungemuinua, lakini tatizo ni gani? Alipenda maisha ya dunia, akapenda mali, akapenda dunia. Kwa hivyo akabadilisha msimamo licha ya kujua haki iko wapi. Kwa kauli ya kwanza, Umayya ibn Abi Salt, tutakuta kwamba ndani ya hali yake kuna ufanano na Ibilisi. Katika Suratul Baqara aya ya pili, sura ya pili, afwan, sura ya pili aya ya 12, Allah tabaraka wa taala anamuuliza Iblis alayhi laana, ma mana'aka alla tasjud idh amartuk. Hii ni suala Mwenyezi Mungu anamuuliza Iblis, ni kitu gani kilichokuzuia wewe kusujudia Adam pindi nilipokuamrisha? Kitu gani kilichokuzuia? Sababu ipi iliyokufanya usimsujudie Adam na ili hali mimi Mola wako nimekuamrisha? Sikiza jawabu ya Iblis. Qala ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin.
Ibilisi akasema mimi ni bora kuliko Adam. Sababu wewe Mola uliniumba mimi kutokana na moto, na Adamu ukamuumba kutokamana na udongo. Sasa kwa hivyo Ibilisi alikuwa ataka kinyume, kwa sababu yeye ni bora kuliko Adam. Yaani alikuwa ataka Adamu ndiye amsujudie yeye, kwa sababu yeye ni bora kuliko Adamu. Yule mbora ndiye anayesujudiwa na yule aliyozidiwa. Sasa simama kidogo hapo ujiulize, kama Mungu ndiye akamuumba Adam na akamuumba Iblisi, haya haijalishi Adam kuumbwa na udongo na Iblisi kuumbwa na moto, ni kitu gani kilichomjulisha Ibilisi kwamba aliyoumbwa na moto ni bora kuliko aliyoumbwa na udongo? Ni vitu viwili. Utakuta ndani yake kwanza ni hasad, kisha kikazalikana kutokamana na hasad itiba'ul hawa, kufuata hawa ya nafsi. Kama vile mtu yote katika sisi aza kujiona kabila yake ni bora, yeye ni bora kuliko fulani, kuliko watu fulani, lakini dalili ya ubora wake hana, lakini anajihisi yeye ni bora kuliko wale ambao wanaona ni bora kuwazidi, lakini ushahidi kwamba yeye ni bora uko wapi? Hana, isipokuwa itibau nafsi. Nafsi yake ndiye ilimwambia wewe ni bora, kwa hivyo kubali kwamba wewe ni bora, na akaamua kwamba yeye ni bora. Ndio Mwenyezi Mungu akasema watabaa hawaha, na akafuata matamanio yake ya nafsi. Tukienda kwa huyu bwana Bal'am, tunamuona ya kuwa yeye kilichomfanya aache haki dini Hanafia, kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha na jambo lolote, kitu gani? Ni kupenda mali. Alipenda dunia, alipenda kuishi vizuri, licha ya ilmu yake alionayo kwamba dini hii ya Musa alayhi salatu wassalam ni dini ya haki, lakini kwa sababu mapenzi yake, watuhibbuna almala hubban jamma, na mnapenda senti, hela, mapenzi makubwa mno. Sasa ile kupenda dunia na kupenda mali kulimfanya azike haki katika moyo wake na akafuata nafsi yake, akafuata matamanio ya nafsi yake. Kwa hivyo sawa sawa awe ni Umayya awe ni Bal'am, ulama wa tafsiri watuelezea al-ibra biumumu lafdhi la bikhususi asbab. Mazingatio ya sababu za aya za Qur'ani ni kuenea kwa ile hukumu, si kuhusika na sababu ya aya. Yani Allah tabaraka wa taala, hata kama sababu ya kushuka aya hii ni Umayya ibn Abi Salti au ni Bal'am ibn Aura, lakini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatoa ni mfano wa kila mtu ambaye kwamba yeye atakuwa ni mwenye kufuata nafsi yake. Aya hii inamgusa. Allah akasema famathaluhu kamathali alkalbi, mfano wake ni mfano wa mbwa. Intahmil alayhi yalhath, ukimbebea ukimwamrisha anahema kupapia, au tatrukuhu yalhath, au ikiwa huna shughuli naye akikuona mbwa ataonyesha pupa na kuhema. Almushkila ya hawa mabwana hasa Bal'am, tatizo alikuwa fi risala, Risala ya Musa haikuwa na shida, anaamini ni haki, lakini na Umayya, risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuwa na shida. Shida kwa nini yeye hakuwa mtume? Yani ina maana nitakuwa Muislamu ikiwa nitakuwa mimi ni mtume, lakini ikiwa kama si mimi mtume, licha ya kwamba Uislamu dini ya haki, basi afadhali ukae. Hiyo ni hasad iliyoingiliwa, iliyozaliwa na kupenda kufuata hawa ya nafsi. Sasa ndugu yangu Muislamu, tazama jinsi kufuata matamanio ya nafsi kunavyoweza kuzaa maradhi mengi sana ya moyo, ikiwemo hasad. Sasa alkalb, mbwa siku zote ni katika wanyama wachafu zaidi, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ufananisho wake si tu kwa kuwa ni mbwa, bali ufananisho wake unakuja katika in tahmil alayhi yalhath, katika swala zima la kupapia. Haimaanishi kwamba mtu anayefuata hawa nafsi yake baada ya kuwa na ilmu anafanana na mbwa 100 kwa 100. Hapa ndipo mahala pa ufanano, pupa na kupapia. Na mbwa hailaumiwi kwa sifa hiyo, liannahu min tab'ihi, kwa sababu hii hali ya kupapia mbwa kuwa na uroho na pupa ni katika maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameumbwa mbwa kwayo kwa hikima zake Allah Tabaraka wa Taala. Kama mbwa ingekuwa haina pupa ingekufuataje wewe? Kama mbwa ingekuwa haina pupa ungeamrisha namna gani? So Allah ameipa pupa ili kwa hikma zake mwenyewe Allah Tabaraka wa Taala, na miongoni mwa hizo pupa ni kumhudumikia mwanadamu. Hizo hikma ni mbwa amuweze kumhudumikia mwanadamu. Kwa hivyo hili suala la pupa, mbwa hailaumiwi kwa sababu ni katika maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ameumbwa mbwa kwayo. Adhamu, anayelaumiwa huwa al-abdul muslim, ni mja Muislamu, ayatashabaha bihi, kujifananisha na mbwa katika pupa na kupapia. Mbwa hailaumiwi, alaumiwaye ni sisi Waislamu kuwa na mfano kama huu katika swala zima la kufuata maamrisho ya Allah Tabaraka wa Taala. Kama vile Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Suratul Jumaa sura 62 aya ya 5 alipiga mfano wa punda kwa ujinga. Faqala ta'ala mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himar yahmilu asfara, mfano wa wale waliopewa kitabu cha Taurat wasiweze kutekeleza na kufuata yaliyomo ndani ni mfano wa punda anayebeba vitabu, anavuta vitabu vyenye ilmu, ambapo kama angekuwa na akili akasoma vile vitabu angebadilisha hali yake, lakini yeye anabeba mzigo wa vitabu wenye ilmu kabambe, elimu ya kisawasawa, lakini kwa sababu ya ujinga wake wa kutojua ilmu, Mwenyezi Mungu amewapigia mfano wa Mayahudi kuwa vitabu vyao hawafuati vitabu vyao.
Hawafuati Taurat wakafanya yaliyo halal na kujiepusha na yaliyo haramu. Sasa wao wanafanana na punda inayobeba vitabu na haifaidiki na elimu hivyo vitabu. Nukta yetu hapa ya kimsingi ni kuwa mbwa hailaumiwi katika swala zima la kupapia, kama vile punda hailaumiwi kwa suala la ujinga, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefanya haya mambo kuwa ni maumbile ya mbwa au maumbile ya punda, yote hayo kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu. Kwa hivyo anayelaumiwa ni yule anayejifananisha na mbwa au anayejifananisha na punda. Unasoma Qur'ani, hutaki kujua inamaanisha nini. Unasoma kila siku Al-Fatiha, hutaki kujua ina maana gani. Unasoma Kul a'udhu bin nas, hutaki kujua inakusudia nini. Lakini unaamini kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe hufaidiki na yaliyomo katika hivyo vitu, kama vile punda haifaidiki na vile vitabu ambavyo inabeba. Fashabbaha Allahu tabaraka wa taala fi aqbahi suwarihi, Mwenyezi Mungu akafananisha mfano huo katika mfano mchafu zaidi katika mfano za mbwa, wa huwa allahfi, nayo si jambo lingine bali ni kule kupapia. Fakadhalika sahibu lhawa la yashba min shahwatihi, mtu anayefuata matamanio ya nafsi yake abadan abadina, hawezi kushiba na matamanio yake, hawezi kushiba na hayo matamanio yake. Kama wanavyosema baadhi ya wanazuoni ya kuwa ashbahu biman yashrabu min ma'il malih, yani anayefuata matamanio ya nafsi yake, nafsi inamtuma aingie katika hili la haramu, aingie katika lile, aingie katika riba, basi uingie huko utosheke. Kila ana nafsi yake inayomtuma kufanya katika yaliyo ya haramu, ikiwa ni kuiba, ikiwa ni kulewa, ikiwa ni zinaa, ikiwa ni riba, hamna litakalomshibisha, si kwa jumla wala si kwa umoja. Mtu anayefanya zinaa kila akiendelea hashibi, nafsi haishibi, na anapupia kila jambo hilo, na kila akilitekeleza nafsi haishibi. Ni kama mfano wa jibwa, intahmil alayhi yalhath, ukimwamrisha anapupia, ukiwa huna chochote anapupia, huna kazi naye anapupia. Ni kama mfano liman yashrab min ma'il malih, anayefuata matamanio ya nafsi yake ni sawa na mtu anayekunywa maji ya chumvi, hayamalizi kiu, hayamalizi kiu. Ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika Suratul Araf sura ya 7 aya 169 anapiga mfano wa Mayahudi, anasema Tabaraka wa Taala, wa in yatihim aradhun mithlu yakhudhuhu, na wakijiwa kila wanacho kinachokuja mbele yao wanakichukua, wanakifanya bila ya kujua ni halal ama ni haramu. Sahibul hawa, mtu anayefuata nafsi yake abadan abadin, hawezi kutosheka wala hawezi kushiba. Kuna kisa katika visa vya kukurubisha maana katika akili. Ulama wana visa ambavyo wanavitoa ili Kufanya ile maana kuweza kuingia katika akili ya mtu. Asema siku moja jibwa mbwa ilimwendea simba, akamwambia, mimi nimependa jinsi ambavyo unaheshimika, natamani sana na mimi niwe kama mfano wako. Napenda sana utisho wako, watu wanakuheshimu, wanyama wanakuogopa, hata picha yako tu ikionekana mahala wanakuwa na msisimko fulani, wanaona simba yupo na hayupo, picha tu peke yake. Basi mimi bwana mbwa, ningependa unibadilishie jina. Simba akamwambia mbwa, utaweza? Sema, kwa nini nisiweze? Tazama nilivyokuwa mnyonge, nilivyokuwa dhaifu, nilivyokuwa na madhila, nafukuzwa na kila mtu, sipendezi. Kwa nini nisiweze? Kabia basi, hakuna neno. Utapewa jambo fulani ambalo nitakupa mtihani fulani, ukifuzu mtihani huo basi khalas, kuanzia siku hiyo utatukuka. Akampa nofu la nyama, ndiye ashikilia hili mpaka atakapokuja. Akamwambia, kushikilia tu bwana, si meno niko nayo. Mbwa akashikilia nofu la nyama. Sasa kila akishikilia nofu la nyama, ute unamtoka, unamvuja, anapata shida ya njaa na kiu. Bwana simba haji, na huku ute unamvuja. Akawa anaanza kujiuliza maswali, yote haya ya nini? Wewe ni mbwa mbwa, yote haya ya nini? Yaani wewe lazima uwe simba? Sitaki kuwa simba. Na akaamua akala ule mnofu wa nyama. Huo ndio mfano wa mtu anayefuata na hawa nafsi. Ukizungumzia masala ya makatazo ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwani lazima niwe sheikh? Lazima niwe wali? Kwani mimi ni khatibu? Yaani kule kujizuia na maovu ni mpaka uwe leader, mpaka uwe kiongozi, mpaka uwe alim, mpaka uwe mwanachuoni. Kwani hii, naona yote hayo nafsi inamsukuma mpaka asi Allah Tabaraka wa Taala. Ukimwelezea masala ya riba, anakutazama juu mpaka chini, anakuona wewe hauishi kwa hii dunia, wewe una kitu gani wewe? Anaeka mizani ya nasiha na uzito unavyomiliki. Yaani unamiliki nini wewe ndio muelezee mtu aache haramu? Una kazi gani ya kunipa mimi ndio nielezee niache kuuza miraa? Wewe huoni umaskini? Wewe huoni taabu? Yaani mtu anayefuata hawa ya nafsi yake, hata akisikia matangazo, jamani, yeye hapa kuna matangazo, kuna Muislamu yuko kwa mochari, ni siku tatu sasa hajazikwa bado. Hawa na kuzikana. Kuzikana nini? Mtu ashakufa, ashadedi. Sisi tuko hai, hatuna kazi, hatujaoa. Yaani nafsi yake inamsukuma katika ile hawa ya nafsi yake. Ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akapigia mfano huo ambao ni mfano mkubwa sana, lao mwanadamu angejua mfano huo. Mwenyezi Mungu vile vile akatuletea mfano huo huo wa mbwa, lakini katika masala ya kuwinda. Katika Suratul Maida aya sura ya 4, sura ya 5 aya ya 4, Allah Tabaraka wa Taala anasema, Wama allamtum min aljawarihi mukallibin tuallimunahunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna alaykum wadhkuru isma Allahi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Na mlicho wafunza wanyama na ndege wa mawindo, ilmu mliofunza wale wanyama wa kuwinda na ndege, mnawafunza hao wanyama na ndege wa kuwinda, mnawafunza nini? Mimma allamakumullah, jinsi Mwenyezi Mungu alivyowafundisheni. Yaani Mwenyezi Mungu amewafundisheni mnyama na kuwaje halali akiwindwa, mnamfundisha ule mbwa ama ule mnyama awe katika tabia hiyo ya kumfanya ule mnyama aweze kuwa halali. Basi kuleni walichokikamata na mtaje jina lake Allah tabaraka wa taala. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuhesabu. Ndugu yangu Muislamu, mbwa amekuja tena katika Suratul Maida, japokuwa amekuja katika jumla ya wanyama wengi ambao wanawinda au ndege. Muislamu akifundisha mnyama yoyote yule ambaye anawinda au ndege, au akamfundisha mbwa namna ya kuwinda, na mbwa akachukua mafunzo hayo akataalamika na akashika kiwindo licha ya ute wake wa najis kuingia katika kile kiwindo alichokishika, fakulu, Allah tabaraka wa taala sema kuleni, bora tu mtaje jina la nani? La Allah tabaraka wa taala. Fakulu mimma amsakna, kuleni katika vile viwindo ambavyo hao wanyama au huo mbwa amemshika, licha ya najisi yake, licha ya kwamba ni mnyama ambaye ute wake najisi, lakini Mwenyezi Mungu anasema kuleni. Ustadh, huu mfano umeuleta wakati gani? Tumeuleta mfano walau shi'na la rafa'nahu biha, kama tungelitaka tungemunyanyua daraja kwa aya zetu sisi, kwa elimu yetu sisi. Tazama, mnyama amejitoa kwenye hali yake ya unyonge ya kupapia, hali yake ya unyonge ya najisi, akachukua mafunzo aliyofunzwa na mwanadamu kuhusu kuwinda, na alichokiwinda kinakuwa halalan tayyiban. Allahu akbar! Kinakuwa halalan tayyiban kwa sababu gani? Kwa sababu ya ilmu. Amefundishwa, akiamrishwa anafuata maamrisho. Ule mbwa ni najisi kweli, ni mnyama mchafu, mwenye pupa, mwenye uroho, lakini akiamrishwa, licha ya uroho alionao, anafuata maamrisho, na akikatazwa, licha ya uroho alionao, anakomeka, anaacha kile alichokatazwa. Na uroho wote huo ambao Mwenyezi Mungu ametupigia mfano. Mbwa anatukuka tena kwamba anakuwa kile alichokishika hata kikawa kimekufa, maadamu muwindaji amemtaja jina la Mwenyezi Mungu, bismillah, shika huyo swara, na akamshika swara kwa kucha zake, na hata ute wake ukachanganyikana na yule mnyama. Fakulu mimma amsakna, kuleni viwindo vilivyoshikwa na wanyama hao.
Ndugu yangu Muislamu, kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya elimu. Tunajifundisha nini kutokamana na hayo? Tunajifundisha ya kuwa kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo ndo njia ya pekee ya mwanadamu kuinuka mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwenda kinyume na matamanio ya nafsi yako ndio kutukuka. Ukitaka utukufu, huo ndio utukufu. Kwenda kinyume na nafsi yako inapokuamrisha yaliyo haramu, wewe ukaenda kinyume na nafsi yako, huo ndio utukufu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hata kama utakuwa mbele ya binadamu huna chochote, huna utukufu wote, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu umetukuka. Innama akramakum indallahi atqakum, hakika si mwingine mbora wenu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni mchaji Mungu wenu. Mfano mwingine ambao hatuendi mbali ni mfano wa Adamu alayhi salatu wassalam. Allah ametuonyesha kutukuka kwake, kisha Allah akatuonyesha kuanguka kwake katika Suratul Baqara sura ya pili aya ya 35 mpaka 36. Wa idh qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Kumbuka tuliposema tukimwamrisha Adamu, uskun anta wa zawjuka aljanna, ish, wewe na mke wako peponi. Wakula minha raghadan haithu shi'tuma, na kuleni chochote mkitakacho katika matunda ya peponi. Wala taqraba hadhihi shajarata, ela mti huu msiukaribie. Wacha kula tu. Mti huu, yani miti yote wakaambiwa wale, isipokuwa mti mmoja tu, wakaambiwa mti huu wasiukaribie ule mtu. Sababu ya kutoukaribia, fatakuna minadh-dhalimina, nyote wawili, wewe na mkeo, mkiukaribia mti huu mkaula, mtakuwa katika waliodhulumu nafsi zao. Ametukuka mwanadamu hapa mpaka anaambiwa peponi, shekh. Hapa hapa duniani tu ukapata mtu subhanallah. Mimi kuna mtu ashanipigia simu haswa, akanambia tena mwezi wa Ramadhani shekh, tena nipigia asubuhi, akanambia tafadhali, na mtu ninayemjua, naenda South C, nyumba namba fulani, hiyo nyumba ni yako, tafadhali. Alakh, unasema ukweli Sheikh? Mimi nakwambia ukweli bwana, nenda South C sasa hivi, mtafute mtu anaitwa sijui Ibrahim, muone akuonyeshe hiyo nyumba. Kama huitaki uende tena upande mwingine, uangalie zile za upande mwingine, hiyo yako. Tena Ramadhani asubuhi Sheikh, wama adraka, mwezi wa Ramadhani asubuhi asubuhi bwana. Allahu akbar. Katoka bwana, tuenda South C na asubuhi, kifika naambia huyo mtakaye hayuko, subiri, yuko mjini, namba yake ndio hii. Nikampigia simu akanambia, bwana ustadh, niko hivi na hivi, lakini kitu mambo mawili tunaja, usitoke hata kama ni magharibi, tufuturu pamoja. Akasema wallah, najua inshallah na mimi nitakuwa katika wenye kumiliki nyumba South C. Wacha kuna vitu vifanyikia watu ya mtihani mtihani. Bwana nakungojea kote huko, bwana akija ni magharibi. Magharibi hatuzungumzii mambo ya nyumba, Ni mambo ya swala na mambo ya kufuturu. Baada ya kufuturu napelekwa bwana. Sasa ule bwana akachanganyikiwa. Bwana nimeona nyumba, wasemaje? Astaghfirullah, astaghfirullah ya akhi. Bwana, sio wewe bwana. Namba ya mtu mwingine bwana, nimechanganyikiwa. Ile furaha nilionayo, na wewe uko na furaha kiasi gani? Hujapewa chakula, nyumba tu ya kuishi. Sasa huyo aambiwa aishi peponi, si hali ngamu, wala si Kileleshwa Sheikh, wala si mitaa katika mitaa za wadosi. Aishi peponi yeye na anayempenda mke wake. Kisha ruhusa ya kula matunda yote bwana yaliyoko peponi yote ale atakavyo yeye, isipokuwa mtunda mmoja tu. Si mtu amepanda daraja Sheikh, na daraja zaidi ya hiyo. Sasa hiyo ni amri, angalia kushuka. Faazallahuma shaytanu faakhrajahuma mimma kana fihi. Faazallahuma shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi, shaitani akawapotosha na kuwatoa kule walikokuwepo. Wapi? Peponi. Wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu, tukasema shukeni, shukeni, vizazi vyenu nyinyi na vizazi vyenu mtakuwa adui wa vizazi vya sheitani. Yani kizazi chako Adam na kizazi cha sheitani mtakuwa adui kwa adui. Kutokana na hili tendo hili mtakuwa nyinyi ni maadui abada abadi. Sasa ndugu yangu Muislamu, tazama baba yetu Adam alipanda kwa kufuata amri ya kuishi peponi, akashuka alipoacha hiyo amri, akala tunda katika matunda aliyokatazwa, akateremka chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufuata nafsi yake. Kwa hivyo mwanadamu hutukuka mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Na tukimalizia vile vile, mfalme alienda mawindoni. Unajua wafalme wa zamani walikuwa hawana mambo ya kutazama mipira, wala ilikuwa michezo yao mikubwa ni kwenda mawindoni. Sasa nyakati hizo kulikuwa misitu ni mingi sana, watu hawajakuwa wengi, kulikuwa na wanyama wa kila aina. Sasa katika hali ya kurudi kwake akahisi kiu, na kwa mbali akaona bustani maridadi sana. Akaambia walinzi wake, naomba twende kwenye ile bustani, manake nasikia kiu sana. Akifika kule ukabishwa, akatokea binti mdogo, msichana mdogo. Mfalme akasema, akaomba kama anaweza kupata kinywaji chochote kile. Basi binti akaenda kumwandalia mfalme kinywaji. Akaleta kinywaji chombo tele, kile chombo kile kimejaa. Mfalme akanywa, akasikia raha sana. Akamwambia binti, kwani hiki kinywaji gani hiki? Manake nasikia sijawahi kunywa kinywaji kama hiki. Tunda lipi hili ambalo umelitengeza? Akamwambia, mfalme wangu, ni tunda la rumani. Akasema, sijawahi kunywa kinywaji cha rumani. Hivi mna rumani hapa kwa shamba lenu? Akasema, tutele mfalme wangu. Akasema, basi naomba uniongeze tena. Hewallah, binti akaenda kuandaa. Alimuuliza, Kinywaji hiki umetengeza kwa rumani ngapi? Akamwambia tunda moja tunatosha. Basi naomba uniletee tena. Sasa wakati ule binti yuenda kuandaa juisi nyingine amletee huyu mfalme, nafsi hiyo tunayozungumza sisi, nafsi na utaijua kwa mazungumzo yake ya ndani, ikaanza kumzungumzia mfalme. Sasa wewe bwana, utakuwaje mfalme ambaye hujawahi kunywa tunda la rumani na halipatikani ila kwa bustani hili? Katika utawala wangu kumbe kuna bustani lenye matunda haya ambayo mimi sina, na mimi ndio mfalme mtawala. Sasa nikienda huko nitaamrisha jeshi langu lieke bustani hili iwe miongoni mwa bustani yangu mimi. Nafsi tunayozungumza sisi sasa, nazulumu sasa. Binti atengeza juisi kule nyingine, na huku nafsi aisikiza nafsi yake, kama vile mimi na wewe tunavyoweza kusikiza nafsi zetu wakati huu kufanya yale ambayo kwamba yameharamishwa. Mara msichana kaja na juisi na kinywaji cha ziada, na mara hii kimekuwa nusu ya kile chombo. Si mara ya kwanza kilikuwa kimejaa, hii mara ya pili sasa ni kiko nusu. Mfalme akanywa, lakini kila akinywa asikia chungu, si tamu kama, si maenge kama ilivyokuwa ile ya kwanza. Akamwambia binti, samahani kidogo, kuna nini tena hapa? Manake naona hii ulioniletea sasa hivi si kama ile ya kwanza kwa utamu. Kwani umetengeza tunda lingine? Ambia hapana, nimetengeza hiyo hiyo rumani, lakini mara hii nimefanya matunda matano badala ya moja. Akaambia sasa shida iko wapi? Yule binti akamwambia, mfalme wangu, samahani, lakini ningependa kusema labda nia yako imebadilika. Fastahaya fansaraf, akaona haya na kena zake, labda nia yako imebadilika. Nafsi zetu zikituamrisha maovu, kuna athari nyingi ambazo zinajitokeza, zingine zinaonekana, zingine za hivi sasa na zingine za baadaye. Kwa ufupi, walau shina la rafa'nahu biha, kama tungetaka tungemuinua huyo mtu na ilmu yetu na aya zetu sisi, walakinahu akhlada ila al-ardhi, lakini yeye alipenda maisha ya dunia. Kwa hiyo kupenda maisha ya dunia mara nyingi sana kunafanya nafsi amaratun iweze kuwa na nguvu katika kutuelekeza mwelekeo wa nafsi zetu, na kupenda maisha ya dunia, hii nafsi amara inapata nguvu sana kutuamrisha katika yale ambayo kwamba ni maovu. Kwa hayo inshallah takomea hapa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka alkhaira kullahu na'udhu bika min sharri kulli. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu alayhi wasallam.